E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezea vitu ambavyo vimezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba vinawahusu masuperstar wakubwa na ni macelebrity wakubwa zaidi ambao hawa bwana wamezidi kuonekana kwamba wanapata influence kila siku kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika industry. So kuna kubwa kuliko ambayo imeweza kuibuka na hii ndio ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzungumziwa katika level ya hali ya juu sana kutokana na kwamba ni issue ambayo inamhusu hawa watu wawili ambao ni macelebrity wakubwa, ikimzungumzia Zari the Boss Lady ambaye of course ni moja kati ya celebrity mkubwa sana ambaye anafahamika, ana idadi kubwa watu na of course ana nguvu kubwa sana pia hapa 255 Tanzania, kutokana na kwamba ni mtu ambaye alishafanikiwa kuweza kuingia katika uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz miaka 2015, lakini pia ni mzazi mwenza pia, kwa sababu katika kuachana kwao, kuweza kuachana kinyonge, waliweza kufanikiwa kupata zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz ambao amezidi kumfanya aendelee kuongeza yale mapambano makubwa sana kuweza kuhakikisha maisha ya watoto wake yanakuwa mazuri, lakini pia ya mzazi mwenza pia yanakuwa mazuri kwa namna moja nyingine, kwa sababu pindi ambapo mzazi mwenza anakuwa anaishi mazingira fulani ambayo anakuwa ni mabaya, obviously basi hata watoto wake atawatreat katika namna ambayo inakuwa ni mbaya. So amekuwa ni mtu ambaye anapata spirit kubwa sana kuweza kuhakikisha familia yake anakaa katika namna ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. That's why tumeona hivi karibuni kuna routes nyingi sana ambazo amezifanya kutoka Tanzania kwenda South Africa, na akifika tu South Africa basi ni lazima aweze kukutana na watoto wake, either kwa kuwatembelea nyumbani kwa Zari the Boss Lady au kwenda kuwachukua nyumbani kwa Zari the Boss Lady na kwenda kuwapeleka sehemu nyingine ambazo wanaweza ka enjoy lifestyle na kuweza kupata exposure ambayo ni ya hali ya juu sana. So hiyo tumekuwa tukiona akifanya mara kadha wa kadha na imekuwa ikileta impact ambayo ni kubwa na hali ya juu sana kwake, kwa sababu anazidi kutengeneza ile chemistry ya hali ya juu. So kuna jambo jipya ambalo limekuja kuibuka hapa katikati. Kumbuka kwamba kuna moja kati ya mwanadada ambaye amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba amekuwa akitoa mara nyingi behind the scene nyingi za masuperstars wakubwa sana. Hii leo ameweza kuvujisha moja kati ya issue ambayo imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuacha maswali mengi sana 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 ikiweza kumhusu Zari the Boss Lady, na huyu si mwingine bali ni Mange Kimambi ambaye yeye anapenda kujiita ni dada wa taifa kutokana na kwamba amekuwa akitoa news mbalimbali haswa zikiwahusu macelebrity wakubwa sana kwenye industry ya music, lakini pia na kwenye industry ya siasa na sehemu zingine tofauti tofauti. So kuna issue ambayo imekuwa ni gumzo kwelikweli kwa hivi sasa na imechukua nafasi kubwa sana kutokana kwamba Zari the Boss Lady bwana amekuwa yuko na ugomvi fulani hivi wa chini chini na Mange Kimambi kutokana na kwamba amekuwa akitoa mara nyingi news ambazo zimekuwa ni negative kwa upande wake na ambazo of course zinakuwa zinaleta madhara kwa kiasi kikubwa sana, lakini at the end of the day bwana, kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba sometimes zinakuwa zinashusha pia hata ile brand yake na vitu kama hizo. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady aliweza kuachana na Diamond Platnumz na baada tu ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz aliweza kukaa kwa kipindi cha muda fulani, lakini akaja kumpata mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Shakibu, ambaye of course Shakibu aliweza kukaa naye pia kwa kipindi cha muda na mwisho wa siku akaweza kugombana, na reason kubwa iliweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz alipoweza kutua kipande cha South Africa pale, na mwisho wa siku ikaonekana kama vile amebe disrespected hivi Shakibu kwa sababu ni mwanaume na alitegemea kuweza kupewa taarifa kwamba Diamond Platnumz ataweza kuja nyumbani kwake pale kwa sababu yule ni mzazi mwenza, lakini pia ni ex wake. So obvious bwana, kama ni ex inahitajika taarifa ambazo ni muhimu na yeye aweze kuconfirm kwamba ataweza kutua, lakini haikuweza kufanyika hivyo. Lakini at the end of the day pia Zari Boss Lady aliweza kufunguka kwa kuweza kudai kwamba Shakibu bwana ni kwamba ni mtu ambaye haweki chochote mezani na mbaya zaidi ni kwamba amekuwa yeye ndo ambaye anamhudumia kwa kiasi kikubwa sana. So hiyo imekuwa ni changamoto kubwa na kusababisha pia penzi lao kuweza kuvunjika kwa kiasi kikubwa. So wakati muda kama huu ambao umekuwa ni mgumu sana kwa Zari the Boss Lady kwa sababu ni kama vile pande moja tayari ishaharibika, lakini pia hii pande nyingine pia inaonekana iko katika hali mbaya zaidi ya kimahusiano, imeweza kuharibika. So obvious yuko kama single fulani hivi ametulia, basi ndipo ambapo bomu zito pia ameenda kulituma Mange Kimambi ambaye of course amekuwa mara nyingi anatafuta opportunity kama hizi ili mradi achukue attention ya watu aweze kurudisha ile nguvu yake hali juu, kutokana na kwamba tayari alishapotezaga influence kutokana na kuripotiwa kwa baadhi ya akaunti zake ambazo amekuwa akiziendesha na zimekuwa zikimpatia impact kubwa sana ya haswa kuweza kuokota maokoto mengi pindi ambapo anakuwa anatoa taarifa hizi nyeti kuhusiana na macelebrity wakubwa au masuperstar wakubwa ambao wanapatikana hapa 255, lakini pia na nje ya 255, lakini pia wamekuwa wakiinteract na hapa 255. So kwa Zari the Boss Lady ameingia kwenye trouble hiyo kuweza Kuweza kupatwa na hii news ambayo ameweza kuitengeneza Mange Kimambi kwa hivi sasa, na imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuangaliwa katika level ya hali ya juu sana mpaka hivi sasa, kwa sababu Zari the Boss Lady ni superstar mkubwa sana kutokea Tanzania, lakini pia na kipande cha South Africa pale. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So bwana, imekuwa ni gumzo kwelikweli kwa sababu hichi alichokifanya Mange Kimambi kimekuwa ni kitu ambacho kimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So ameweza kuposti moja kati ya picha ikionyesha sura halisi ya Zari Boss Lady alivyokuwa kipindi hicho kabla bwana ya line ya maokoto haijaweza kukaa katika upande wake, kwa sababu line ya maokoto imekuja kukaa katika upande wake zaidi baada ya kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na moja kati ya alikuwa ni mpenzi wake wa zamani lakini aliweza kufariki, ambaye anaitwa Ivan, ambaye of course ndiye ambaye ana watoto takriban kama watatu hivi ambao aliweza kupata na Zari Boss Lady. Moja akiitwa Quincy, lakini pia mwingine akiitwa Piston na Tiale. Sasa wote ni watoto ambao wa Zari Boss Lady ambao of course ndio aliweza kuwapata na bwana Ivan, ambaye of course alikuwa ni mmoja kati ya tajiri mkubwa sana kipande cha South Africa, lakini aliweza kufariki. So zile mali ambazo aliweza kuziacha ili Zari the Boss Lady aendelee kuzicontrol kwa ajili ya kuja kuwalea watoto wake katika namna ambayo ni nzuri, ndizo ambazo ziliweza kumpa upepo mzuri zaidi Zari the Boss Lady kuweza kupita. So kipindi cha nyuma zaidi Zari the Boss Lady alikuwa na maisha ambayo ni ya kawaida sana, normal life. So kuna kipindi hicho ambacho picha zake bwana ndizo ambazo Mange Kimambi ameweza kuzivujisha kama hizi hapo hapa unaziona, na zimekuwa ni gumzo kweli kweli na zimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.